Shauri lao. Aha, endelea.
Pia inaendelea kusema wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
Hakusimama. Najua hapa ndio wazee tunapotelea sana. Yeah? Unatoka nyumbani ni kama umefukuzwa na ni kwako. Ati unaenda wapi? Senta. Wapi? Town. Unaenda wapi? Na mahali unaenda wale unakutana nao ni walevi. Ndio mnaambiana hiyo jogoo ni yako. Unakula jogoo wapi? Lakini ukienda nyumbani hakuna jogoo. Yesu ameondolewa. Alafu
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
hakuketi barazani pa wenye mizaha. Wenye nini? Mizaha. Yes.
Mizaha.
Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako muulize, unapenda mzaha? Eh? Unajua kuna Wakristo wamejaa mzaha kabisa. Hata ujuaji saa ile yako serious. Maana akiwa serious ni sawa na hana hayuko serious. Ako na mzaha kila mahali. Angalia jirani yako mwambie wacha mizaha. Mizaha itakuingisha kwa dhambi. Bwana asifiwe. Siupatie Yesu makofi mazuri. Walk in the ways of the Lord the year 2022. Penda njia ya Bwana. Kupenda njia ya Bwana ni kupenda neno la Mungu, kupenda maombi, kupenda ushirika. Sasa hebu uliza jirani yako, wewe unapenda maombi? Ulikuwa wapi wiki hii? Jumatatu sikukuona, Jumanne sikukuona, Alhamisi ndio ukakuja ukasiomalia. Alafu Ijumaa ulienda matanga. Bwana asifiwe. Unajua ukipenda Mungu na ukitembea katika njia za Mungu, kutembea pamoja na Mungu, utapenda ushirika, hautalazimishwa ushirika. Nashangaa kiongozi wa mama kila saa, wa mama tukuja ushirika. Alafu anakuja hapa anapata hata hakuna hata mmoja alikuja ushirika. Na baadaye hao hao wa mama ndio watasema, haki Charity, ombea, nisaidie kuombea mzee wangu, nisaidie kuombea watoto wangu. Saa ile alikuwa anastahili kuwaombea, yeye alikuwa kwa kinyuru akifanya vitu vya kinyuru. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Maana tunapokuja kwa ushirika tunahimizana, tunaombeana, tunajengana. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati ulikuwa unastahili kujengwa au kukua, ulikuwa unabomolewa na shetani huku mahali ulijipatiana. Saa hiyo umebomolewa, umekuwa shell kabisa, mpaka mzee sasa amekuwa linchara. Watoto ndio hao ni brokers kwako. Yaani wakikuangalia hivi wanafanya biashara na wewe. Saa hiyo ndio unasema pastor nchongonye takitia masabo. Saa ile ulikuwa unastahili kuwapeleka mbele za Bwana, wewe uliwarudisha nyuma. Angalia jirani yako mwambie Mungu asidhihakiwi. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So ukiwa unapenda Mungu na unatembea katika njia za Mungu utapenda ushirika. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi walikuwa ushirika zao za nyumbani? Hawa wengine mlikuwa wapi? Hamkuenda ushirika. Ni wangapi walienda matanga Jumaa lakini hawakwenda ushirika? Hawawezi inua mikono lakini wako wapi?
Hata kuwe kuna matanga, hakikisha umeenda wapi? Maana ukiinua hiyo madhabahu ya matanga, hauta mwaka mzima utaishi matanga. Nyarebe alikufa, Nyarebe alikufa. Lakini wakati ambapo unasema hata kama kuna matanga, masaa imefika ya ushirika, nakimbia ushirika kwa maana unaheshimu ushirika, unapenda kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ndio unang'ang'ana kwa matanga, ati nipewe na mimi hiyo kitu na mimi niongee. Upei watu amani kwa matanga, na ile vitu utaongea ni vitu ambaye haina miguu. Ni kuambia ati jamii ya Nyarebe mwechoke buya. Sasa nani alikuambia kwa matanga unastahili kuambia watu iwe vituko? Supange siku uipeleke ushirika huko, waambilie huko kujipanga vizuri ni ndani ya Yesu. Ni upewe ikondo uanze kuambia watu vitu ambaye haiko. Sio kama Jumapili ijayo mtakuja. Haleluya. Mtu ambaye anapenda, anatembea pamoja na Bwana, anapenda neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wangapi wako na Biblia kwao? Uko na Biblia? Haya, ni wangapi uko na Biblia si ya kupewa, yako ya kununua? Bado unaona mikono mingi iko chini. Bwana asifiwe sana. Ni hatia kwako kuwa Mkristo na hauna Biblia. Unaelewa? Wachana na hii simu. Maana ya simu imewadanganya sana. Hii haiangukangi kwa maji ikaharibika. Bwana asifiwe sana. Hii hata wakiiba ila waende waokoke. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako, mwambie kuwa na Biblia yako. Kuna watu hapa afadhali akule kirenge ya 100 ama ya 200, lakini Biblia ha? Mtu anayetembea pamoja na Bwana ni mtu anayependa neno la Mungu. Ni mwanamke anayesoma neno la Mungu. Unajua wengine saa hii nikikuja kwenu niitishe Biblia, saa hiyo ndio utasikia ikipigwa itolewe vu, maana ilisomwa siku ile kulikuwa na matanga kwa fulani miaka kama 2 ilipita, anasomea kwa Biblia kanisa. Bwana asifiwe sana. Ukiingia kwa bedroom yangu ziko Biblia tafsiri kadhaa na ziko karibu na mimi, maana dakika yote ninaweza sikia tu neno limeingia ndani ya moyo wangu, niseme wacha nifungue niangalie vile inasema, nakuta ni Mungu anaongea, ninaandika chini. Sasa wewe unaongelesha na nini? Ndio sababu basi hautakosa kuota na ndume nyeusi ikikukimbia, kwa sababu ndani ya moyo wako hakuna neno. Bwana asifiwe. Hii ni injili kamili. Bwana asifiwe. Sitaki kuwaweka, lakini lazima nikwambie ukweli. Bwana asifiwe sana. Nina mke anaitwa Selina, Selina Mwangi. Ukiingia kwa hii diary utapata picha yake, sijui kwa wapi hapo. Utakosa picha yake hapa. Si unaona iko hapa? Iko hapa. Na ukiangalia kwa mkono iko pete. Hii pete saa ingine ni kama juzi nimeitwa na bishop tuende mahali fulani. Saa ile nimeitwa, nimefika kwa gari na realize sina pete. Ninasikia ni kama nimekosa kitu. Nikarudi akaniambia enda uchukue. Usiache mke wako kwa nyumba. Nikakimbia kuichukua. Kwani Ninapenda yeye. Bwana asifiwe. Na ukiingia kwa kibeti hautakosa picha yake. Kwa nini? Ninapenda yeye. Bwana asifiwe sana. Na ukienda kwa simu yangu utalia rais ndiye mtu ya mwisho kuongea naye jana usiku na ndiyo mtu ya kwanza kuongea naye asubuhi, kwa sababu ninapenda yeye. Sasa wewe unapenda nani? Bwana asifiwe. Kama mimi huyu ni mwanadamu na amejaa kwa hiyo sehemu, ukiingia kwangu iko picha inasema enyomba hiyo imebwati uburudi. Picha iko wapi? Saa ile anaenda namwambia hakikisha hapo at least hapo karibu na mahali kwa corridor iko kiatu yako inaongea, iko mtu kwa nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii ninaongea ni ya mwanadamu. Sasa ukiwa unampenda Yesu, utapenda neno lake, utatafakari neno lake usiku na mchana.
Amen.
Ndipo Yoshua anaambiwa na Mungu, nitakuwa pamoja nawe kama vile nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa. Lakini anamwambia yashike maneno haya, uyatafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikisha njia yako. Sikia, sio Mungu amwambii ati ndipo utakapofanikiwa, anamwambia ndipo utakapofanikisha njia yako. Unataka kufanikiwa? Penda neno la Mungu. Ukimpenda Mungu, unapenda neno lake, linakuwa ni sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hapa nimekanyaga watu leo. Haleluya. Bwana asifiwe.